Mti upigwao mawe ndio wenye matunda. Methali hii ina maana kuwa mti ulio na matunda mabivu na mazuri yanayometameta na kupendeza ndiyo hurushiwa mawe ili matunda haya yaanguke na yaliwe na wanaourushia mawe. Vivyo hivyo, methali hii inatumika kutushauri kwamba mtu au mja aliye na wema ndiye hukabiliwa na changamoto nyingi sana ulimwenguni, kwamba mtu mwema ndiye anayechukiwa na watu kwa sababu ya wema wake, kutokana na kuzingatia sheria na kuhakikisha kuwa kuna usawa katika utekelezaji wa kazi au huduma. Mtu mwema ndiye pia huendewa na watu wengi ili awatatulie matatizo yao. Wale ambao wanaonekana kupendwa sana hawana wema na ndio wabaya, hawana matunda, hawarushiwi mawe, kwani ni miti tasa. Aliye na mali ndiye huibiwa.